Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwa siku ya 24 ya mfungo wetu, na leo tunaomba kwamba Mungu awashe au kuchochea moto wake kwenye madhabahu ya maombi yetu, yaani maisha yetu ya maombi yawe moto. Hiyo ndio tafsiri nyingine. Na moto hautokei tu popote, moto lazima uwashwe. Kwa hiyo tunaomba Mungu ya kwamba atusaidie kuwasha au kuchochea. Hii ni kwa sababu maombi ni moja ya kitu muhimu sana katika safari yetu kama Wakristo. Maombi yetu yakiwa vibaya, basi una uhakika wa mambo mengi kutoenda sawasawa. Na sio kitu ambacho tungejitakia mwaka huu. Tunatamani mwaka huu tukaenende kwa kumpendeza Mungu sana, tukaenende tukiwa na moto wa Mungu, tukaenende tukiwa moto. Yaani tusiwe baridi, tusiwe vuguvugu, sio katika maombi peke yake na kwa vitu vingine, lakini tuanze na hii. Tuanze na hii kwanza. Nina imani ya kwamba Mungu atatusaidia sana na kututia nguvu. Zaidi ya yote, kumbuka kutuma ushuhuda zako kama utapenda, ili wengine wazidi kuona kwamba kweli mfungo sio bure, au mwingine azidi kufarijika, kutiwa nguvu. Na yule ambaye anaona mfungo kwani una kazi gani, huenda anaweza kaona kazi ya mfungo kupitia komenti yako. Yaani, na pia unaweza ukatuma comment ya maombi ambayo labda umeomba ukajiona, kuna hili ambayo nililiomba na naona kweli katika maombi ambayo tuliomba hili Mungu kashaanza kutenda, na ni moja ya shuhuda wa nguvu sana. Na kutakia mfungo mwema na kutakia maombi mema. Tuonane baadaye saa 6 ambapo tutaomba kwa pamoja. Mungu akutie nguvu sana kumaliza mfungo wote. Kumbuka, ukiwa unalemewa, eneo la kukimbilia ni kuomba. Usikubali kudanganywa na shetani kiwepesi. Usikubali kunyong'onyea kwenye njaa kiwepesi. Kuwa kichwa ngumu tu, kuwa mgumu hata wewe. Lengo ni kufika mwisho, lengo ni tumalize mfungo huu vizuri. Nisiongee sana, lakini tuonane baadaye live. Shalom.